Habari tena, nikusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na niko hapa kukuletea kanuni zinazotunza ndoa yako. Zipo kanuni ambazo Mungu ameshaziweka toka zamani, kina Ibrahim, kina Isaka na watu wengi ambao tunawaaspire, tunawaona kwenye Biblia. Tunaweza tukajifunza kutoka kwao kwa namna ambavyo walizitumia hizi kanuni na kuweza kuwa na ndoa njema. Kwa hivyo ndoa yako ulionayo, ndoa yangu nilionayo, haipaswi ipitie kwenye mazingira magumu sana. Ndio kunaweza kuwa kuna changamoto, lakini lazima ndoa iwe ni platform ambapo upendo wa Mungu unaonekana, ambapo upendo wa Mungu unadhihirika, ambapo upendo wa Mungu uko manifested. Kwa hivyo ningependa sasa leo tena nikushirikishe kanuni nyingine inayotunza ndoa, na hii inaitwa kanuni ya umoja. Kanuni ya umoja. Kanuni ya umoja itatunza ndoa yako. Nadhani sio neno geni kwa watu wengi tunapozungumzia umoja, maanake kushirikiana, kushikamana katika kila tunalolifanya. Hii inataka kuendana na kanuni ya kipaumbele, lakini nitaielezea kwa namna nyingine nzuri zaidi. Kwa hivyo tunapozungumzia kanuni ya umoja ni kwamba tunapoishi, na ndo sababu Biblia inasema kwamba watu wanapoacha wazazi wao na kuoana wanakuwa mwili mmoja. Hii ni kumaanisha kwamba ndoa ni sehemu ya umoja. Hakupaswi kuwe na maono tofauti tofauti. Nimeshuhudia ndoa nyingi zikiharibika kwa sababu mwanamke na mwanaume wana maono tofauti. Sasa hii haimaanishi kwamba tutakapoingia kwenye ndoa anapaswa tu ni mtu mmoja ndio aangaliwe na maono yake. Hapana, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu wetu ni Mungu mwenye maono. Kwa hivyo mtu yeyote, binadamu mwenye akili timamu, lazima awe na maono. Lakini tunapoingia kwenye ndoa lazima tujifunze kufanya kazi kama timu, kuwa na umoja katika kila tunalolifanya. Nimeshuhudia baadhi ya ndoa kwamba ninakutana na mwanamke analalamika kuhusiana na mambo anayoyafanya mume wake, na unakuta mambo ambayo anayafanya mume wake ni mambo mazuri tu, ni mambo ya maendeleo, lakini unakuta kumbe hakukuwa na ushirikishaji, hakukuwa na kukaa pamoja na kujaribu kutengeneza teamwork ili kusudi ili jambo lifanyike kwa umoja. Sasa na hii imekuwa ikiharibu ndoa nyingi za watu, imekuwa haileti intimacy, haifanyi watu wawe na ushirika wa ndani, ni kwa sababu watu wamekataa kufanya kazi kwa umoja. Kwa hivyo lazima, ndio sababu unaposoma Biblia tunakutana na wale watu wa kwenye mnara wa Babeli ambao walidhamiria kwamba kwa umoja wetu huu tunataka kwenda mbinguni, na tunaona kwenye Biblia Mungu anaamua kuharibu lugha zao kwa sababu anasema hao watu wamedhamiria na ni wamoja. Kwa hiyo kwa sababu ni wamoja watafika mbinguni. Kwa hivyo kumbe hata ninapokuwa na ndoa ambayo imejengwa kwenye umoja, ambayo imejengwa kwenye umoja wa maombi, ambayo imejengwa kwenye umoja wa kusoma neno, imejengwa kwenye umoja wa maono, kumbe shetani atakaa mbali na hiyo ndoa. Kumbe watu hata wale ambao wanaharibu ndoa hawataweza kuharibu ndoa yetu, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Anachokisema mume wangu, anachokisema mume wako, unachokisema wewe ni lugha moja. Kuna lugha moja katika nyumba. Hakuna usemaji tofauti tofauti, kuna usemaji mmoja. Anachokisema huyu ndicho anachokisema yule. Hii ndiyo ndoa ambayo Mungu ameikusudia, ndoa inayofanya kazi kwa umoja. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba nikupe changamoto, naomba nikuchallenge, fanya kazi kwa umoja na yule. Na kama hamfanyi kazi kwa umoja, ombaneni msamaha na muanze upya, kwa sababu hamjachelewa. Mungu yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo ndoa inatunzwa na kanuni, na kanuni ya umoja itatunza ndoa yako.